Jamani baby, sehemu nzuri nimeipenda.
Usijali baby, uwe na amani. Ni wajibu wangu kuleta sehemu nzuri na tulivu kama hii hapa.
Najihisi mwenye furaha sana na mwanamke wa bahati kuletwa sehemu nzuri kama hii hapa. Nahisi siku yangu ya leo itakuwa nzuri sana.
Usijali mpenzi, mimi ni wako na siwezi kukuacha. Popote nilipo, natamani na wewe uwepo.
Asante sana baby kwa kunijali, kunipenda na kunithamini pia.
Uwe na amani, hilo ni jukumu langu.
Yaani baby, najikuta kufurahia sana na kufikiria kama sasa hivi tunafurahi hivi hivi, maisha yetu ya baadaye sijui yatakuwaje. Nahisi tutakuwa na watoto wengi, yaani tutaijaza dunia.
Ndiyo hivyo mke wangu, hata mimi natamani iwe hivyo jamani, tuwe na watoto wengi na familia yetu iwe na furaha.
Yaani babe, unajua nini? Yaani hivi utanioa lini baby? Mimi nataka unioe ili tuishi pamoja. Nimechoka maisha ya kuishi single, yani kukaa peke yangu eh? Nimechoka baby, nataka tu unioe.
Usijali, nitakuoa, lakini nivumilie, maana mambo yangu hayajakaa poa.
Jamani baby, sasa nitavumilia mpaka lini? Kila siku unaniambia vumilia, vumilia. Huko kuvumilia hakuna mwisho kweli. Unajua mahusiano yetu mpaka sasa ni miaka 5. Sasa utanioa lini jamani?
Cha muhimu tu ni kuwa na subira. Mambo kama hayo hayahitaji haraka baby. Kwani una haraka gani? Mi nitakuoa tu.
Najua ndio, lakini nachoka. Mimi nachoka sana. Kila siku kuvumilia tu, nitaweza jamani? Miaka inazidi kwenda mbele, unasema vumilia nivumilie. Jamani.
Nakujua wewe, ushaanza visa vyako, na ukishaanza tu makelele yako kama redio, sijui upoje, yani huwa sikuelewi kabisa. Nimekuleta huku ili tufurahi kwa pamoja, lakini unaanza mambo mengine. Ah, unakela bwana, hadi sio poa. Sipendi kabisa tabia ya hivyo, ni maneno tu hadi jau. Nitakuacha mimi niondoke zangu, au nadhani nikikuacha mimi nitaingia hasara yoyote? Nitakuacha huku huku mimi afu naondoka zangu. Sipendi kabisa mwanamke mwenye mikelele, makelele kama sijui tupo kilabuni. Wewe mwanamke gani wewe? Ah, yaani wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Kwenye simu makelele, pia nikisema tukutane tufurahi kwa pamoja unapiga makelele. Unanikela bwana. Tatafuta mwanamke mwingine, mimi nitakuacha. Sijui upoje wewe binti. Haujafunzwa huko nyumbani kwenu? Ah.
Inatosha bwana. Kukwambia tu nioe ndio unakasirika hivyo. Kama huna mpango na mimi niambie. Kwani mimi nakung'ang'ania wewe? Au wewe ni pumzi yangu au ni mbingu yangu? Ah, we mtu gani bana kunioa tu makelele. Si unakasirika kitu gani? Kama unataka kuniache wewe niache tu. Ukisusa wenzako wara. Unadhani mimi nikikupoteza wewe nitakosa mwanaume yoyote wa kunioa? Mimi bado ni mrembo na sijachuja pia.
Wewe mwanaume wewe, usinichoshe mimi akili yangu. Maana ushaanza kunivuruga sasa na kupandisha mashetani ya kichwa changu.
Tina, acha kiburi. Mimi nakwambia ukweli tu. Haupaswi kufokeana na mwanaume. Unabishana na mwanaume kama nani? Mwanaume ndio kichwa. Hebu nisikilize mimi ninachokuambia. Nimekuambia nivumilie, bado unabishana na mimi. Hasa hata kama wewe ni mwanamke mbishi hivyo, tutaishije ndani ya ndoa? Nitakuacha tu. Siwezi kukaa na mwanamke mwenye kiburi mimi.
Kama umeamua kuniacha wewe niache tu, hata sina shida. Unadhani karne hii ukiniacha mimi nitashituka? Nimefikia level mbaya ambapo hata ukiniacha wala nywele zangu haziwezi kusisimuka.
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena nikusikie. Wewe umeota mapembe wewe mwanamke, una kiburi sana. Mbona wenzako hawako hivyo? Sioni hata nikufananishe na kitu gani. Dawa yako iko jikoni inachemka, nitajua cha kukufanyia.
Yaani wewe unanitishia mimi? Jamani, walikuwepo wengi walionitishia lakini wakapita. Unanitishia kama nani? Hata siogopi. Unitishie, usinitishie, mimi sijali. Na sina huo mpango kabisa wa kukuogopa. Unanitishia, unataka ili nikuogope? Siwezi kukuogopa. Na sina huo mpango kabisa wa kukuogopa mtu kama wewe. We kama unataka kuniacha niache tu. Kwa urembo wangu huu nitapata mwanaume mwingine atakayenijali na kunipenda pia atanioa. Sio wewe nikikwambia tu unioe unaanza makelele, unabadilika mpaka sura. Sio mwanaume gani? Mbona huonyeshi ujasiri mbele yangu? Kutongoza unajua, lakini kunioa hauna hata mpango. Achana na mimi bwana, usinitishie.
Poa, si una kiburi sana wewe mwanamke. Leo ni mwanzo na mwisho. Sitakupeleka sehemu yoyote kwenda kutembea na sitatoka na wewe tena, maana unanizalilisha hata mbele za watu. Nimekuleta sehemu tulivu, lakini unavuruga utulivu wa hali ya hewa mahali hapa. Wewe ni mwanamke gani? Unaongea kama sijui jitu gani, sijui ni zombi. Oh.
Kwa hiyo umefikia hatua ya kuniita mimi zombi? Kama mimi ni zombi, basi na wewe ni zombi. Zombi aliyemtongoza zombi mwenzake, na hivyo hata wakioana wote ni mazombi na watoto wao wote ni mazombi. Yaani unanipiga mimi? Unanipiga? Kwa nini unanipiga? Nimekukosea nini mimi mpaka unanipiga? Unathubutu kuinua mkono wako na kunipiga? We mwanaume huna haya wewe. Hata mahari hujanitolea lakini unanipiga. Umetoa mahari nyumbani kwetu wewe mpaka unanizaba kibao. Mwone sura lako, hauna hata haya. Mwanaharamu mkubwa wewe.
Tambua wewe mwenyewe ndio unasababisha haya. Mimi sina mpango hata wa kukupiga, lakini wewe unanifanya mimi nikupige, na kama utaendelea na tabia hii ya makelele, nitakuzaba kila siku vibao. Unanichezea sana akili yangu wewe. Inaonekana hujafunzwa vizuri, ila nitakunyoosha.
Yawezekana unaona wewe ni mtu special sana kwa sababu nakuuliza utanioa lini. Na mimi sina mpango tena wa kuolewa na wewe. Tuachane. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Na leo iwe mwanzo na mwisho. Mimi na wewe full stop. Basi sitaki mahusiano tena.
Ikiwa umeamua hivyo wewe mwenyewe, sawa, haina shida. Mimi sina shida kabisa na wewe. Mwanamke unaongea kama sijui nini. We acha tu, katafute wanaume wengine huko ambao watawala akili zao, ila sio mimi hapa. Hata hivyo utakuwa umenipunguzia mzigo mkubwa sana, maana nimetumia pesa nyingi kwa ajili ya kukugharamikia wewe. Nimekununulia kila kitu ulichokuwa unataka kwenye maisha yako. Kwanza umespendi pesa zangu sana na umenifilisi pia. Ukitaka nenda tu, katafute wanaume wengine huko ambao watakupa pesa kama ulizotumia za kwangu. We mwanamke gani wewe? Hauna hata shukurani kwenye maisha yako.
Chifu, unajifanya keki kumbe gamba la kobe, hauna lolote. Kwani pesa zako nini? Pesa shilingi ngapi? Nihesabie nikulipe pesa zako.
Unaonekana una kiburi sana we mwanamke. Pamoja na hayo yote, lakini nakwambia jambo moja na ukumbuke pia, pesa zangu utazikumbuka, na kama usije kunililia machozi.
Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Ila kiukweli babe, pesa zako zilikuwa tamu, yani ni tamu sana, yani nikikohoa tu oh, unanipa pesa. Hebu tuache basi ugomvi, tusiachane. Mi napenda pesa zako. Sasa nani atanitunza? Yaishe basi.
Naona akili imekukaa sawa eh? Umekumbuka pesa zangu zote ulizotumia, ndio maana umeamua kujishusha. Mwanamke unapenda pesa kama nini? Na kutunza lakini huniheshimu. Utamheshimu nani wewe?
Yaani naona mpaka aibu ya kukutazama. Nisamehe basi, yaishe, sitarudia tena kuwa mkali kwako na kuongeaongea vibaya. Mimi nani atanitunza hela zako ukiondoka nazo? We, duniani hapa bila pesa nitaishije mimi? We, ngoja nikusubiri kwanza mpaka utakaponioa. Hata kama unanioa na miaka 70 nitavumilia tu. Sasa nifanyaje?